Taarifa ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii kimuhusu Paul Makonda ambaye pia wakati jana kulikuwa na shughuli ya kusaini kwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Miguel Angel Gamondi. Kwenye press ile walikuwepo baadhi ya viongozi wengi wengi, alikuwepo rais wa TFF ama rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, alikuwepo pia Paul Makonda ambaye pia ni waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, lakini pia alikuwepo baadhi ya viongozi pia walikuwepo kwenye ile shamla shamla za kocha kusaini mkataba Miguel Angel Gamondi. Tugusie kile ambacho alikizungumza Paul Makonda kuhusiana na upande wa kinachoendelea upande wa Msimbazi Simba. Na moja ya kitu ambacho alikizungumza alisema usajili wa michezo, alisema msajili wa michezo nataka mkamilishe taratibu za Simba na nisingependa kama waziri kila mara kutolea ufafanuzi jambo hili, maana ni jambo la kufuata kanuni, taratibu na sheria. Ninawaambia tu wanamichezo, kanuni zitafuatwa sana kipindi hiki cha uongozi wangu, amesema hivyo. Moja ya kauli ambayo alizungumza Paul Makonda ambaye pia ni nafikiri ni waziri wa ipo kwenye ile jopo la mawaziri wa michezo sana, waziri wa tamaduni, sanaa na michezo.
Yeye ndo waziri wa chini yake ni Hamisi Mwinjuma, mwana alisafari.
Okay. Hamisi Mwinjuma. Okay, mwana FA, mwana FA. Bwana. Bana, jana hii kauli ambayo ameizungumza pengine inaweza ikawa ninazungumza mambo mengi sana kwamba asingependa kurudia kauli hii. It means ameshawahi kuzungumza kwamba hiki kitendo ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba cha mabadiliko pengine kinapaswa kifanywe kwa haraka na uwepesi zaidi ili tatizo hili liweze kuisha. Jana pia anagusia hivyo. Pengine anaona kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa mpaka hivi sasa, akimtaka msajili wa michezo aweze kulifanya jambo hili kwa uwepesi na haraka ili Simba iweze kukaa kwenye standard iliyo nzuri sana. Na ukiangalia shida kubwa inayowatesa mashabiki wa Simba na baadhi ya wanachama ni wanahitaji mabadiliko, transformation toka 2017 nafikiri mpaka sasa bado mabadiliko hayajakamilika. Pengine alichokizungumza Ramadhani, tujikite hapo, kinaonyesha kwamba hata viongozi wengine hawafurahishwi na kile ambacho kinaendelea pale Simba.
Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Michezo Paul Christian Makonda, kitu ambacho amekizungumza sio kwamba kang'atwa sikio, yani kuna ile unamnong'oneza kiongozi, unamwambia kuna moja mbili tatu ili jambo lifanyike. Yani Paul Christian Makonda anafahamu kiunaga ubaga issue ya Simba Sports Club kwa sababu yeye mwenyewe ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kwa ni mtu ambaye ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa ndani ya klabu ya Simba. Na huu mvutano uliopo anaufahamu. Yaani timu ambayo inatoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo kupitia dhamana aliopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima avielekeze vyama vya michezo kwa kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT, si ndio?
Okay. BMT. Yeah, sahi.
Paul Makonda hawezi kwenda front kwa sababu ni waziri wa michezo, aende kwa attack moja kwa moja Simba Sports Club, itakuwa serikali imeingilia michezo, hairuhusiwi.
Yeah. Okay. Imeingilia kati. Eh, bwana we.
Kwa hiyo anapita kwenye njia sahihi, yani anapita kwenye, yani sehemu ambayo anatakiwa kupita ndo anapita, na ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya. Kwa kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho ni sahihi.
Okay.
Ameweza kutoa maelekezo kwa kufuata utaratibu.
Okay.
Kwa hiyo kama ametoa maelekezo ukiachana na ile yani kwamba ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, ye kama waziri anahitaji kila kitu kinyooke, kwa sababu Simba toka 2017 ndo mchakato ulikuwa umefikia patamu na ukasitisha masuala ya kusajili wanachama wapya na vitu kadha wa kadha.
Okay. Okay.
Kwa maana hiyo sasa unazungumza 2017 na hii ni 2020 Ni miaka 7 unakwenda wa 8, si ndio eh?
Yep.
Hakuna chochote kilichofanyika. Wamekuja Young Africans nyuma. Yanga wamepita kwenye njia ambazo walichekwa na Simba. Yanga walienda La Liga kule wakachukua wataalamu wakafanyaje wakarudi. Yanga wakaja na vitu viwili ambavyo Simba bado walivibeza na kuwacheka Young Africans. Yanga walikuja na vitu viwili. Kwa jambo la kwanza, thamani ya klabu yao wakasema ni shilingi bilioni 100. Ambapo Simba aliwabeza kwa sababu Simba thamani ya klabu yao ni bilioni 20.
20.
Lakini kuna nini tuseme, kuna wawekeza, kuna watu ambao wanaingia nao mikataba, si ndio eh? Labda kina Jeluti, unazungumzia main sponsor Simba ni nani pale kwenye jezi?
Main sponsor yupo Betway pale.
Ameondoka Mbeti akaja nani? Betway, si ndio?
Yes.
Anazidi ile thamani au ile fedha ambayo itawekwa na mwekezaji. Yanga wenyewe walisema bilioni 100, Simba bilioni 20. Kwa hiyo watu wakabeza akasema Yanga wana thamani kuliko Al Ahly, mpaka kuonyesha yale majengo ya Ahly sijui 1 2 3. Yanga wakabakia kwenye msimamo wao. Jambo la pili, Yanga walisema klabu yao wawekezaji wataanzia 4 na kuendelea. Kwa hiyo wawekezaji 4. Kwa kama GSM wataingia pale, litakuja kampuni lingine kama Tabora 24 Media, sijui watakuja wengine, sijui Mswahili Investment, sijui watakuja nani, si ndio eh? Makampuni yako mangapi? Wawekezaji wako wangapi?
Watatu.
Wanne, si ndio eh?
Wanne.
Kwa hiyo zile hisa zitagawanywa kwa upande wa wawekezaji na upande wa wanachama. Kwa hiyo itakuwa katika hali hiyo. Lakini Simba wenyewe walibeza. Baada ya Simba kwenda na mwekezaji mmoja na mchakato wao ukawa bado ukamiliki, nini kimekuja kutokea? Msajili wa vyama vya michezo wakatoa taarifa kwa Simba Sports Club, lakini taarifa kwa umma kwamba Simba warudi wafanye marekebisho ya katiba, marekebisho ya katiba yao kwenda kwenye mabadiliko. Hawapaswi kuwa na mwekezaji mmoja, wanapaswa kuwa na wawekezaji kuanzia watatu, wanne na kuendelea. Kwa hiyo ule mfumo ambao Young Africans alienda kuutengeneza, alienda kujifunza Spain, ndo Simba anatakiwa utumie, ndo mfumo unaotumiwa na dunia nzima. Mfumo ambao ulianzia Ujerumani inatajwa hivyo. Kwa maana hiyo, kama ni mfumo huo, pasina shaka Simba anatakiwa ufuate mfumo. Kwa hiyo Paul Makonda, waziri wa michezo, utamaduni, michezo, sanaa na michezo, si ndio eh?
Waziri wa michezo,
Ambacho amekizungumza siku ya jana si kwa bahati mbaya, anakijua na amenyoosha. Ni kuwakumbusha, tunafahamu wiki moja na kidogo iliyopita ilitokea hapa sintofahamu baada ya comment ya mwekezaji kwenye peji ya Simba akiuliza mabadiliko yamefikia wapi, ambapo sio njia rasmi, si ndio eh? Kwa hiyo Paul Makonda pamoja kuwa yeye ndo waziri mwenye dhamana, lakini pia kwenye moyo wake anaumia kuona timu yake na struggle, hususan kwenye eneo ambalo wanaweza wakajikwamua na wakajipambanua kwamba Simba Sports Club ni wakubwa. Kwa hiyo Paul Makonda kitu ambacho amekizungumza siku ya jana hakina haja ya kukiedit, hakuna haja ya kukipunguza wala kukiongeza. Amezungumza dakika 2 kasoro tu dakika 2, lakini impact yake imekuwa ni kubwa, imeua paka ile story ya Miguel Angel Gamondi. Kutokana Simba ni timu ambayo inafuatiliwa na watu wengi, na watu wengi wanaipenda Simba Sports Club, watu wengi wanaifuatilia Simba Sports Club. Kuna watu wanataka waone anguko la Simba, kuna watu wanataka waone Simba atavosimama na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo aligusa jana, amegusa. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha doti baada ya msajili kutoa ile taarifa ya Simba kuweza kufanya mabadiliko ya katiba yao au rasimu ya katiba yao, alafu kichukua ile comment ya Mo na maneno ya Paul Makonda, ni kama tayari alichokizungumza Makonda amefunika kila kitu. Kwa Simba hawapaswi kumpigia simu huyu wala msajili hapaswi kumtafuta kiongozi gani wala nini, aende kwenye uhalisia atoe maelekezo. Na Paul Makonda amesema ndani ya siku 12 vitu vile vimekamilika. Kwa maana ni wiki mbili, ukitoa zile Jumapili za mapumziko zile mbili unapata wiki mbili.
Wiki mbili.
Kwa maana hiyo wafuate utaratibu na itakuwa ni kitu kizuri sana.
Wiki mbili.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.